Hii interview sio yako, ni yangu. Lakini wakati striker refu kuliko goli, striker refu kuliko goli, tulikuwa mimi na wewe tunazungumza. Ulilijua ile ambayo itakuja kutokea leo?
Mimi naona kesho wewe. Mimi naona kesho. Nilijua Mukwala atatuvusha kwenye magoli kama haya. Ndio maana nikakwambia ni striker refu kuliko goli. Anaweka tu wa. Leo ameweka tena wa. Sasa alishaweka wa kwenye ligi ya ndani. Tukasema hiyo haitoshi. Tunataka wa ya kwenye kimataifa. Leo kaweka, katupeleka nusu finali. Wewe.
Dese Mukwala, I need together. Striker refu Again, again.
kuliko goli.
Striker refu
kuliko goli. Anaweka tu
wa. Thanks brother. Semaji, tuendelee hapo tumalize na wewe kabisa. Bwana, kwako wewe semaji. Tuanzie tulipoanza kuhamasisha watu mtaani. Na watu wawili. Bwana, tuje hapo. Tumeanza kuhamasisha watu mtaani mechi ilivyokuwa, lakini vyote ambavyo umeona kwenye hii mechi ya leo.
Ya, kusema kweli hamasa ilikuwa nzito sana. Na katika nyakati ambayo tumefanya hamasa kubwa sana basi ni wakati huu. Tulifanya hamasa kwanza siku nyingi.
Interview ishaingiliwa kaka. Interview ishaingiliwa hii kaka.
Mzigo tumechukua. Yaani mzigo umechukua, kwa hiyo kesho wale wanaodai wote wanione. Tumechukua mzigo wa maana kutoka kwa mama. Wale wanaodai wote kesho waje jamani.
Gaza, wala unawe kwa uchache. Umekuwa kwenye timu katika nyakati tofauti tofauti,
na sisi utufikie.
Sisi tunaita watu wote hawa Gaza.
Wewe ndo unagawa na wewe ndo unatuchinjaga.
Kabla yote hapa tuko Makonde wawili, unajua hiyo?
Unajua
Makonde wawili kama 200.
Ujumbe umeusikia?
Wa Makonde wawili kama finali ile, ujumbe umefika.
ujumbe umeusikia, lakini Umefika.
Kufanya kazi.
Watu wamekuja.
Kufanya kazi.
Watu wamekuja.
Watu wamekuja.
Tumalizie Gaza. Walau kwa uchache. Umekuwa kwenye timu ikiishia robo finali, lakini upo tena kwenye timu imeenda nusu finali.
Ndio. Cha kwanza tumelipa deni kwa sababu viongozi wanachama wa klabu ya Simba walitupa objective. Objective ni kuifikisha timu nusu finali. Sisi tushamaliza kazi ambayo wametupa kwa msimu huu. Hii iliyobaki ni change wanatudai. Na kwa sababu sisi tumeaga kutoka Mtwara, tunaenda kurudisha change.
Mtwara.
Tunaenda kurudisha change. Wewe unaomba change kabla hujatoa hela?
Hapana.
Kwa hiyo tunarudishia change. Hii tunabeba. Kwa hiyo kimsingi nina furaha kubwa sana, na furaha kubwa sana kwa sababu kila siku nilikuwa naishia robo finali, na namshukuru toka tumeanza kuingia hizi mfululizo sita zote mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia nikiwepo katika klabu hii pendwa. Na leo nimeandika historia ya kwanza, lakini tumeandika historia tukiwa wengi. Kwa hiyo niwashukuru wapenzi, wanachama, mashabiki na watu wote wa Simba kwa jitihada walizozifanya, kwa sababu sio kazi ya kwetu peke yetu. Kuna walioongoza kwa dua, kuna walio mmewaita wamekuja uwanjani wameitikia kuja kushangilia juu ya mvua, jua, lakini wameweza kusema. Tuwashukuru wote kwa wakati mmoja, lakini tunasema bado kazi hatujamaliza. Bado kazi hatujamaliza. Inawezekana. Na hii tunabeba.
Sio tunavuka tena.
Na hii tunabeba.
Sio tunavuka.
Hili tunabeba.
Kila la heri Gaza.
Asante.
Bwana wasemaji, turudi. Ulikuwa unazungumzia namna ambavyo tumefanya hamasa, haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, uliishia hapo. Tuje hapo lakini tuendelee na swali, ilikuja kuzungumzia vyote ambavyo vimetokea kwenye mechi ya leo.
Ya, tumefanya hamasa kubwa sana safari hii sana yani. Najua watu mioyo ilikuwa chini, tayari tumeshapoteza robo finali 6, tayari tumeshapoteza mabao 2-0. Watu walikuwa wako hawajiamini, wako very desperate. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi yetu kuwaaminisha watu ya kwamba hili linawezekana na hii tunavuka. Kwa hiyo tukafanya kazi kubwa. Tumeenda Mbezi, Mbagala, Tandika, tumezunguka kila kona ya Dar es Salaam kuwahamasisha watu na kuwaaminisha watu ya kwamba hii tunavuka, na kweli tumevuka. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawapongeza na kuwashukuru mashabiki wote wa Simba. Hii tulioipata leo ni historia yetu sisi, tunaimiliki sisi, yani ina hati miliki ya Simba Sports Club. Kama tunaweza kwenda kuisajili COSOTA, hii ni haki yetu. Wa 98, wa 93 wana historia yao, wa 2003 wana historia yao, ya miaka 70 huko wana historia yao. Hii sisi ni mali yetu, tunaweza kutamba nayo kadri tunavyoweza, ya kwamba katika wakati wetu tuliipeleka Simba nusu fainali ya michuano ya CAF.
Mechi ambavyo umeiona hii leo, bao la Elie Mpanzu, performance nzuri ya Musa Kamara Pimpin, bao la striker refu kuliko goli na vingine vyote ambavyo umeviona, ikiwemo mashabiki ambao wamejitokeza kwa namba kubwa.
Ya.